Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Habari za moto. Alliance Fleuve Congo na M23 waendelea kupoteza makamanda wengi vitani kutokana na mashambulizi ya ndege za FARDC. Joseph Kabila Kabange akosekana kwenye sherehe za kuapishwa kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambazo zitafanyika leo jijini Kinshasa. Naam, karibu sana, hii ni Baraka1 TV. Joseph Kabila Kabange ambaye ni rais mstaafu na ambaye alitakiwa pia kuwepo kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, inasemekana kwamba hata kuwepo kutokana na yeye kuwa na shughuli zingine ambazo zinabana shughuli binafsi. Kikawaida ilitakiwa rais mstaafu awepo pia kwenye sherehe hizo za kuapishwa rais mpya ili kuweza kuleta changamoto na kuweza pia kuleta uhamasishaji na kuonyesha ni kiasi gani demokrasia na jinsi gani Kongo inavyozidi kuendelea na kujiweka katika sura mpya ya dunia. Lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Kuna wadadisi wa mambo ambao wana mawazo tofauti sana, wanasema kwamba inawezekana labda Kabila atakuwa amekwepa makusudi kutokushiriki kwa sababu wengi wanasema atakuwa anahusishwa na muungano wa Alliance Fleuve Congo, na pia anaweza kawa ndiye anayewapa vifaa, anayewapa pesa watu wa Alliance Fleuve Congo ili walete vurugu na kuanzisha vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya ni mawazo na udadisi wa baadhi ya watu ambao wanapatikana ndani ya jiji la Kinshasa, kwa sababu tokea Joseph Kabila aachie madaraka mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu wa kimya, hutomsikia kwenye vyombo vya habari, hutomsikia akisema chochote juu ya maendeleo ya nchi, wala hutomsikia akiongea chochote kile kulingana na hali ngumu ya maisha ndani ya nchi. Amekuwa ni mtu ambaye yuko mkimya sana, kitu ambacho kinafanya yeye asikuwepo. Atakuwa yuko nje ya nchi kwenda kuendeleza masomo yake, na hilo ndio jambo kubwa pekee ambalo limefanya yeye kutokusherekea katika sherehe hizi za kuapishwa kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tofauti na hivyo, wageni wengine waalikwa ambao wanatarajiwa pia kufika ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni wageni kutoka Umoja wa Ulaya na pia kuna wageni kutoka Marekani, na wao pia wamealikwa ili kuja kusherekea sherehe hizo za kuapishwa kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sherehe hizo zitafanyika leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024, na sasa hivi jinsi tunavyozungumza hapa tayari maandalizi ya sherehe hizo ziko zinaendelea na waalikwa wa moja moja tayari wamekwisha kuwasili ili kuweza kuipa jina na kuonyesha dunia kwamba Kongo sasa hivi sio kama zamani, kila kitu kinapangiliwa vizuri na sherehe hizi zinatarajiwa kupanda vizuri pia pia. Hii ni B1 TV. Rutshuru. Waasi na magaidi wa Alliance Fleuve Congo na M23 waendelea kupoteza makamanda wao wengi vitani na kula kichapo mara kwa mara kutoka kwa ndege za jeshi la taifa FARDC. Waasi hao ambao sasa hivi hali yao ni tete. Waasi hao ambao tokea washambuliwe mara kwa mara na ndege za FARDC wamekuwa ni watulivu sana na wamekuwa ni wakali kutokana na hali ambayo ya kupoteza watu wengi, wamekuwa na hasira kubwa. Sasa hivi hali yao inazidi kudhorota, hali ya magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo inazidi kuwa mbaya. Majenerali kutoka Rwanda, kutoka Uganda wamekuwa wakipoteza maisha mara kwa mara kutokana na ndege ambazo ziko zinawashambulia kila siku. Katika yote nitakuacha uweze kusikiliza hii hapa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni makini sana na mmoja kati ya watu ambao wako ndani ya maktaba yetu huko maeneo ya Rutshuru ili kuweza kutuletea habari kamili na kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea kwenye uwanja wa mapambano.
André Nyamvumba amekufa, jenerali wa Kinyarwanda, mtaalamu wa vita amekufa.
Ameuawa na drone za FARDC. Jenerali Major Godefroid Niyombare amejeruhiwa sana sana. Murundi yule aliyofanya kudeta ya Burundi ameumia sana. Jenerali Murokore ameumia sana. Jenerali Vincent Nyakarundi hajulikane alipo. Koloneli Gaston wa M23 amekufa. Koloneli Bahati wa M23 amekufa. Taarifa nzuri, hadui amepokea ujumbe. Hadui M23 amepokea ujumbe. Drone zilizovamia kwenye mkutano tunaoita Admin and Police, mkutano wa maofisi wa kijeshi na wa kipolisi wanaotarajiwa kuwa polisi, umeua ma M23 zaidi ya 200, lakini pia ni kichwa cha M23. Tunaomba M23 itujulishe waliofariki, yaachane na kudanganya. Wamekufa watu zaidi ya 200. Ndugu zangu ni Waafrika, M23 ambayo hujamuona huo tayari amekufa. Ilifo attention. Hii operation au hii mikutano, mkutano unakuwa admin and police, uruhusiwe kuingiamo we kama sio ofisie. Mwelewe pia hii mikutano uruhusiwe kuingiamo kama we sio ofisie. Lakini pia koroneli hafanyishe mkutano koroneli. Mwelewe vizuri, koroneli hafanyishe mkutano koroneli. Kila mtu alikuwepo. Koroneli Casto service de renseignement, Koroneli Bahati kwa upande wa ni ministry pia ni mpoliticien, ni koroneli minister. I say tuliwaambia ndugu zetu, tuliwaambia wake zao mliobaki, tuliwaambia mama zao mlizobaki, nyinyi nyote sisi ni ndugu, lakini kujiona kwenu na kuona kwamba mtatumia lugha zetu tunazoongea kutupoteza au kabila zetu au matumbo yenu kwa faida zenu binafsi. Niliwashauri mimi General Major Mugisha Frank, ingénieur de guerre, nawaambia hivi, vita haina macho. Koroneli Nangaa yuko wapi? Koroneli Nangaa yuko wapi? Jenerali Sultani Makenga yuko wapi? Majoro Willy Ngoma uko wapi? Tunataka kuwaona ndugu zetu, tuwaone, tunataka kuwaona. Fanya na kachikozi kazuri ka kufurahia. Tangu hii chokochoko ianze, naongea kama jenerali, niliona vita za Kisangani, niliona vita za Ndjili, niliona vita za Ubwari, za Baraka, za Fizi, za Beba na Pweto, Rutshuru na Masisi. Hiyo operation imefanyika kihakili sana. Hiyo operation iliyofanywa na drone imefanyika kihakili sana, kiutaalamu sana wa hali ya juu.
Naam, asante sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Huyo ni mmoja kati ya wachambuzi wetu kutoka B1 TV, na ili kuwa wa kwanza kuwa pamoja na sisi, tafadhali subscribe na like Baraka1 TV. Na pia tuko na magroup mawili ya WhatsApp, kuna Baraka1 TV Info na Baraka1 TV Worldwide Supporters. Hili la info ni kwa ajili ya kupata taarifa zetu za kila siku asubuhi, mchana na jioni, na pia group la Baraka1 TV Worldwide Supporters ni kwa wale ambao wako tayari kuungana na sisi kwa kusupport kazi zetu. Mimi ni Wajabu Kiza Kabonga.